Tuna miaka 7 sasa na Mungu amekuwa pamoja nasi. Pamoja na mapito tuliyopita, lakini bado tumesimama. Na ndio maana Daudi akasema asingelikuwa Mungu kuwa pamoja nasi, Israeli na waseme sasa. Nami nasema isingekuwa Mungu kuwa pamoja nasi Shalom, basi wana Shalom na waseme. Mungu amekuwa pamoja nasi katika miaka yote hii na atakuwa pamoja nasi tunavyoelekea katika jina la Yesu Kristo. Leo nataka kuzungumzia kitu cha msingi sana. Jana wakati nimekaa nikawa naangalia ile solar system. Nadhani watu waliosoma tunaelewa solar system, ambapo zile sayari zimepangana kutoka kwenye nini? Kwenye jua, eh? Na sayari yetu ni ya ngapi? Ni ya tatu. Umenielewa? Lakini ni ya tatu kutoka kwenye nini? Kwenye jua. Lakini unaposoma Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Maana yake dunia. Unajua unaposoma Biblia inaandika kitu ambacho kina relate na wewe. Kuna vitu ambavyo inajua huvijui haivisemi. Mungu hakuumba dunia tu, aliumba the entire solar system na nini na planet zote kwa pamoja. Kuna mtu ananielewa, eh? Kuna ufunuo hapo nataka nikupe, utanielewa taratibu. Aliziumba zote kwa pamoja. Lakini kwa ufahamu wetu akasema mbingu na nchi, maana ndio unaoishi wewe. Umenielewa? Aliziumba zote pamoja na jua zikakaa, ziko kwenye space. Sisi tunaelea. Yaani umekaa kwenye kiti hapo umeelea. Uko hewani. Kuna mtu ananielewa lakini, eh? Lakini swali linakuja, kwa nini dunia ina uhai? Kwa nini dunia ina uhai? Kuna maji, kuna hewa kama oxygens, kuna kila aina ya hewa ambazo zinahitajika kuleta uhai. Umenielewa, eh? Kwa nini? Hizi sayari nyingine zote wamefanya utafiti kwamba hakuna mwanadamu anaweza akaishi kule. Hakuna. Anaotakiwa kuishi mwanadamu ni dunia tu hii. Ufunuo alionipa Mungu ni kwamba Mungu aliposition umbali wa kutoka kwenye jua na mahala alipoiweka dunia. Si umenielewa? Lakini ule mwanga unavyopiga kwa umbali wake, umenielewa? Lakini unaruhusu zile hewa kama carbon dioxide, oxygens kuweza kuwapo na kusababisha maji yawepo na uhai. Kuna mtu ananielewa? Lakini ina maana Mungu aliposition pale tu ndio ni sheria ya uhai wa mwanadamu uko pale. Leo hii Mungu akaitoa dunia akairudisha nyuma, uhai unakuwa haupo, na akachukua sayari nyingine yote akaiweka mahala pa dunia inapata uhai. Sijui kama mtu ananielewa. Kinachoifanya iwe na uhai ni position ambayo Mungu ametaka iwe pale, na Mungu ameweka sheria ya uhai kwa mwanadamu pale. Sijui kama naeleweka. Sijui kama naeleweka. Sijui kama naeleweka. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia inasema tubuni, au kwa Kiingereza repent. Maana ya kurepent is to climb back to the place that where God positioned you. Yaani kurepent ni kupanda mahali ulipoanguka, kurudi katika nafasi ambayo pana sheria ya mafanikio yako. Ina maana kufanikiwa sio kujitahidi, ni kurudi katika mahala ambapo Mungu ameweka sheria ya uhai na mafanikio yako. Ukikaa pale unaanza kuona hewa zote za mafanikio ziko pale katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna mtu ananielewa? Leo hii Mungu anaenda kukurejesha mahala ambapo unatakiwa kukaa katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana sasa unakutana na watu wengi wanahangaika katika kutafuta mafanikio au uzima au uhai. Ni kwamba kinachosumbua wewe aidha jambo lolote ni kwamba umetoka katika position ambayo Mungu alikuwekea katika sheria ya uhai na mafanikio yako. Ina maana kama kuna kazi ya kufanya ni kuhakikisha kwamba unarudi katika position ambayo amefanya nini? Mungu ametaka uwe. Kuna mtu ananielewa? Lakini ukisoma katika kitabu cha Mwanzo Mungu anamwambia Ibrahim, Ibrahim, toka katika nchi yako, nchi ya jamaa zako na nchi ya ndugu zako. Uache uende mahala ambapo nitakapokuelekeza, uende mahala ambapo mimi nimepachagua wewe ufanikiwe. Huwezi kufanikiwa kila sehemu na hauwezi kupona kila sehemu. Huwezi kuwa na furaha kila sehemu. Na ndio maana kuna watu wamejaribu, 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 hawana furaha, lakini walipofika mahala ambapo Mungu amepataka wakaanza kunawiri katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna mtu unaenda kunawiri leo kwa sababu unarudishwa mahala ambapo Mungu ametaka uwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie rafiki yako, kutabika basi. Kutabika kumekwisha. Hakuna kutabika, maana ninarejea mahala ambapo Mungu ametaka niwe katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Ninaona kuna mtu leo unarejeshwa mahala pako. Kama kuna watu walikutoa, leo Mungu anakurejesha kwa nguvu ya Roho Mtakatifu mahala ambapo pana pumzi yako, mahala ambapo pana mafanikio yako. Ninaona kuna mtu ambaye umekata tamaa, ni kwa sababu huko mahala sahihi katika ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu anakurudisha katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana Yesu akamwambia wanafunzi wake, kaeni hapo hapo ili kusudi mpokee Roho Mtakatifu. Hampokei Roho Mtakatifu mara popote, inatakiwa muwe pale katika nyumba ile mkiomba, ndipo mtapata Roho Mtakatifu. Hamtakiwi kuwa katika masoko, hamtakiwi kuwa katika daladala, munatakiwa kuwa pale, na waliokutwa pale walipokea Roho Mtakatifu. Ninaona leo unarejeshwa mahala ambapo unataka kupokea mambo yako katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ukimsoma Daudi, asingepokea upako wa kifalme, asingekutwa anachunga. Kuna mambo ambayo unaweza ukaona kama hayafaifai vile, kumbe ndo mahala Mungu anataka uwe upokee upako. Mungu alitaka Daudi akutwe anachunga mbuzi, yuko busy akifanya kazi ili kusudi upako umfate. Unapokuwa mahala sahihi, ni kuhakikishia kuna nabii atatumwa kwamba tunamhitaji huyo. Asipofika mahala hapa hatutakaa, asipofika mahala hapa hatutafanya nini? Hatutakaa. Ninaona kuna mtu ambapo Mungu anakuweka mahala sahihi leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema ni mimi Mungu nayekupa nguvu ya kufanikiwa, na nguvu ya kufanikiwa lazima uwe mahala sahihi, lazima uwe mahala ambapo nimetaka uwe. Ndio maana Mungu baada ya kuumba Adam na Hawa ikasema akapanda bustani ya Edeni, akawachukua akawaweka. Kuna mtu ananielewa? Lakini akachukua akafanya nini? Akawaweka humo. Maana ndo mahala ambapo watakuwa na Roho Mtakatifu, mahala ambapo Mungu atawasiliana nao. Mungu hawasiliani na wewe mahala popote. Lazima pawe na madhabahu, lazima pawe na sehemu ambapo unakutana naye, anazungumza na wewe. Ninaona leo unarejeshwa katika madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Ndio, mekutana na watu wanajitahidi. Huwezi kujitahidi, huwezi kujitahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kujitahidi kwa nguvu zako, huwezi kujitahidi. Adam na Hawa walienda kujificha. Wanadhani kujificha kutawasaidia. Mungu anauliza uko wapi? Anasema nimejificha maana niko uchi kwa sababu niliasi. Kwa sababu sikufuata sheria yako. Niko nani amekuambia uko uchi? Nani? Au umekula ile tunda ya kuzuia? Akasema ndio, mwanamke uliyefanya nini? Mwanamke hata hajibu maswali ya Mungu. Anasema ni nani aliyekuambia uko uchi? Au matunda, angesema nimekula. Anajibu mwanamke uliyenipa. Haujajibu swali. Umeulizwa umekula au haujala? Jibu ni nimekula au sijala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Umekula? Mwanamke uliyenipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akasema huyu atanipotezea muda. Akasema ngoja niende kwa mwanamke basi. Umefanya nini? Anasema nyoka amefanya nini? Yaani kila mtu anatupa mpira. Na Mungu akasema nikiongea na nyoka sasa hapa ndo nitapata shida. Akampiga adhabu nyoka pale pale kwamba kuanzia leo umelaaniwa kuliko kwa tumbo utakwenda na utakula mavumbi siku zote za maisha yako. Na mwanamke kwa uchungu utafanya nini? Utazaa. We mwanaume utapigika. Pesa itakuwa ya kufukuza. Sio lakini kwa jasho utafanya nini? Utakula. Akasema Mungu akawafukuza mahala ambapo palikuwa na baraka zao, mahala ambapo angeongea nao. Ina maana angewaacha Edeni wasingekula kwa jasho, kwa sababu sheria ya Edeni hakuna jasho, hakuna. As long you are there utaishi tu. Kwa hiyo ikabidi lazima awatoe. Afanye nini? Awatoe katika Edeni. Lakini hatukusikia kwamba shetani ametolewa kwenye nini? Edeni. Kwa mtu lakini shetani hakutolewa kwenye nini? Kwenye Edeni. Maana ya Edeni ni nini? The presence of God. Uwepo wa nani? Wa Mungu. Ndio maana ya Edeni. Ina maana mpaka leo Lucifer yuko kwenye nini? Kwenye uwepo wa nani? Sijui kama mtu ananielewa. Sijui kama mtu ananielewa. Sijui kuna mtu ananielewa, eh? Mpaka leo yuko kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu ukiwa kwenye uwepo wa Mungu, hata kama ni muongo muongo, uongo wako utasafiri, kwa sababu unadanganya ndani ya uwepo. Na ndio maana mpaka leo linaweza likadanganya watu, likafanya miujiza yoyote linalotaka, kwa sababu bado liko kwenye nini? Kwenye uwepo wa Mungu. Lakini Mungu anasema wakati wake umefika. Ndio maana Mungu amemwekea wakati mwafaka, lakini sisi akatupa Roho Mtakatifu akasema nanyi mtapokea nguvu atakapoajilieni Roho Mtakatifu, ili kusudi muweze kushindana naye anayezungumza ndani ya uwepo, muweze kupigana na Bwana Yesu asifiwe. Ninaona kuna mtu leo unarejeshwa katika himaya yako leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kushindana na shetani huwezi kushindana naye, yeye yuko kwenye uwepo na wewe ukiwa huko nje lazima akubamize tu. Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mtu ananielewa lakini? Lakini kwa neno la leo, Mungu anakurejesha katika himaya ya uwepo wake, na utaanza kufanya kazi na mambo yatatokea in a supernatural way. Hautatumia nguvu, mambo yatatokea yenyewe katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi ya nguvu, haleluya. Wacha nisome neno, wacha nisome nini? Twende kwenye maandiko. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 15 mpaka 16 nasema, basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla ya Sauli hajamwendea akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtie nini? Mafuta, ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu kilio chao kimenifikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi ambapo wana wa Israeli walikuwa wanatawaliwa na manabii na makuhani au waamuzi, na Mungu alikuwa anafanya kazi kupitia wale, maana walikuwa ni watu wa Mungu. Maelekezo yote ya kiutawala yalikuwa yanatoka kwa nani? Kwa Mungu. Mambo gani wafanye yalikuwa yanatoka kwa nani? Kwa Mungu. Na ikafika mahala wana wa Israeli hawakutaka tena katika kipindi cha Samueli hawakutaka kutawaliwa tena na manabii na makuhani, kwa sababu watoto wa watumishi walikuwa wakitenda mambo kinyume na nani? Kinyume na Mungu. Ukiangalia watoto wa Eli walizikanyaga sadaka za Mungu, wakafanya uzinzi na uasherati, na Mungu akamchagua Samueli hakutoka katika ukoo wa kinabii Samueli. Samueli alitokana na maombi ya mama yake, kilio cha mama yake. Lakini Samueli hatokani, hana ukoo wa kinabii. Na Mungu alimpa Samueli tu nafasi ile Na kulikuwa hakuna uendelevu kwa sababu nabii lazima ilikuwa atoke katika ukoo wa nani? Wa kinabii. Na Samuel hakutoka katika ukoo wa kinini? Wa kinabii. Na ndio maana Mungu asingeweza kuendelea na ukoo ule. Maana Mungu anafanya kazi kwa nini? Kwa sheria. Samuel alipelekwa kwa nadhiri kwamba ukinipa nitakupa. Umenielewa? Lakini ukinipa mtoto wa kiume nitafanya nini? Nitakupa. Lakini sio kizazi kilichochaguliwa na Mungu kuwa nabii. Na ndio maana Samuel alifanya kazi vizuri, lakini watoto wake walipokuja wakapokea nini? Rushwa. Hawakuweza kufanya kazi ya Mungu vizuri. Na ndipo sasa wale wana wa Israeli wakasema hapana, kwa namna hii tunahitaji nani? Tunahitaji mfalme. Lakini hawakujua walifanya yale mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu asingeweza kuendelea na kizazi cha Samuel. Asingeweza kuendelea na kizazi cha Samuel. Kwa Samuel alikuwa atoki katika ukoo wa kinabii. Na watu wengi wakisoma hawaelewi. Wanawalaumu wana wa Israeli kwa nini waliomba mfalme. Hapana, walikuwa katika mpango wa Mungu. Na ndio maana Mungu akamwambia Samuel, wape walichokiomba. Hawajakukataa wewe, wamenikataa nini? Mimi. Halafu Mungu anakuja kukuta hapa, anamwambia Samuel, amemfunulia mtu wa kumpaka nani? Mafuta. Hawakumchagua kwa kula. Anasema Mungu alimchagua akamwambia Samuel, amemfunulia kwamba huyu ndio atakayempaka nini? Mafuta, awe mfalme kuwaongoza watu wangu, maana nimesikia kilio chao, na kwa mafuta haya yeye atawaokoa wana wa Israeli na mikono ya Wafilisti. Kwa mafuta yale. Mafuta hayapakwi kwa kila mtu, ni mpaka kuwe na mafunuo, ni mpaka Mungu akufunulie. Hapakwi kila mtu, ni mpaka Mungu aseme huyu anastahili haya kwa sababu ya mapenzi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Upako sio wa kila mtu. Upako wanapewa viongozi wenye maono, na kupitia wao wengine hufaidika wanaokubali kuungana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, hallelujah. Akasema nimekufunulia mpake mafuta nani? Sauli. Huyu ndiye nimemchagua. Pamoja wametaka mfalme, hawatapewa mfalme wa matakwa yao. Nitawapa mfalme wa matakwa yangu, ndiye nitakayempaka mafuta. Labda nikwambie, kama kuna kitu unahitaji, unahitaji upako wa Roho Mtakatifu kwa sababu ya kuvunja nira na maadui zako kuachana na wewe. Unahitaji upako na mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Lakini mafuta ya neno sio mafuta ya alizeti. Unahitaji mafuta ya neno Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, ili kusudi Wafilisti maadui zako wasikufate tena. Oh, hallelujah. Asema mpake mafuta huyu. Ni wakati wa yeye kupokea mafuta. Huwezi kushindana na adui. By the way, adui yetu ni shetani. Achana na wachawi, achana na wambea wanaokusema. Ukiona kuna mbea amekusema, ana pepo ndani yake. Ukiona kuna adui yuko kinyume, ana pepo ndani yake. Adui yako sio yeye. Shughulika na hicho kibwengo ndani yake, kitandike, utamwona amekaa sawa na chuki imeondoka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza akakuletea picha ya adui fake. Kaanza kukachukia kamama fulani kana kusema sema, au kababa fulani kana kusema sema, unakachukia, unapoteza muda. Maana shetani ndio yuko ndani. Unatakiwa ujue aliyeko humu ni nani. Kama Yesu alimuuliza kwamba jina lako unaitwa nani, muulize wewe unayenichukia jina lako ni nani? Atasema. Na ndio maana unahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu. Inasema nanyi mtapokea nguvu atakapowajilieni nani? Roho Mtakatifu. Mtakuwa na nguvu. Kwa sababu shetani anasemwa katika kitabu cha Ezekieli, ewe kerubi uliyepakwa nini? Uliyepakwa nini? Mafuta. Ili kusudi ushindane naye lazima uwe na mafuta ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Lazima uwe nayo. Lazima uwe nayo. Na Mungu sasa akaona ili kusudi Sauli afanye kazi, kwa sababu adui ya wana wa Israeli hawakuwa Wafilisti, ilikuwa ni shetani ndani ya nani? Shetani ndani ya nani? Shetani ndani ya nani? Wafilisti. Na kama shetani ndani ya Wafilisti ana mafuta, ilihitajika lazima Sauli apakwe nini? Mafuta. Ndio uweze kuwe na iko, kuwe na nini? Na balance. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akapakwa mafuta kwa sababu anayeshindana naye ni kerubi aliyepakwa nini? Mafuta, lakini ameasi. Ina maana Sauli akipakwa mafuta ya kwake yako fresh, yana nguvu kuliko haya ya shetani. Kwa hiyo ni rahisi kumwondoa mahala alipo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona kuna watu leo wanapakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Leo unapokea upako wa Roho Mtakatifu. Ninaona kuna watu hapa leo wanapokea mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtu ananielewa? Akapakwa mafuta. Anasema utawaokoa wana wa Israeli na mikono ya nini? Hivi unajua katika kila unalopitia kuna mkono wa shetani ndani ya mtu. Sio mkono wa mtu, mkono wa shetani ndani ya nani? Lolote. Kama hauna amani leo, kama huna amani na haujui kwa nini huna amani, lazima kuna mkono wa shetani ndani ya mkono wa mtu. Ndani ya lakini usimwangalie mtu, angalia ule mkono ulioko ndani. Si unajua hata kama unataka kuomba utaomba vipi kama haujui unaomba nini? Unaanza kumuunguza mama wa watu, mama akaungua yule, apigwe, avunjwe miguu. Sio yeye. Akivunjika yule mama mguu litahamia kwa mama mwingine. Akivunjika huyu litahamia kwa baba. Piga lenyewe, zuia, sema mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia katika jina la Yesu. Leo unapokea mafuta ya kumpinga shetani na ataondoka kwenye himaya yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna ukoo unainuliwa hapa leo. Ninaona kuna familia inainuliwa hapa leo. Ninaona kina mama wanainuliwa hapa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Akasema mafuta haya yatamfanya Sauli awaokoe wana wa Israeli na mikono ya nani? Ya Wafilisti. Mikono ya wanani? Ya Wafilisti. Tukisema Wafilisti tunaongea wale mawakala wa shetani wanaofanya kazi katika ulimwengu huu wakiwa na miroho iliyojaa ndani kwa sababu ya kukuzuia. Ndio maana Mungu akampaka Sauli mafuta kwa sababu ya mawakala, kuhakikisha kila nyumba ya wakala inavunjika. Ninaona leo mafuta unayopokea, mawakala watakukimbia katika jina la Yesu. Mawakala wa kuzimu watakukimbia katika jina la Yesu. Kama unaamini sema yeah. Mungu akamfunulia Samueli siku moja kabla, paka mafuta huyu jamaa, paka yeye nini? Anasema atawaokoa na mikono ya nani? Kwa sababu walikuwa hawawezi kupigana. Hivi unajua kuna mambo ambayo huyawezi, unahitaji upako. Twende Samuel sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 7. Baada ya hayo anaambiwa sasa Sauli. Anaambiwa nani? Anaambiwa nani? Sauli. Anaambiwa hivi, baada ya hayo utafika Gibea nini ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Nisikilize vizuri. Unapopakwa upako wa Roho Mtakatifu, njia ya kupitia ni adui zako. Dalili ya kwanza, anapitia katika njia nani? Ya adui zake. Anasema utakapopakwa mafuta hapa, baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo ndipo palipo na ngome ya nini? Ya Wafilisti. Siku zote unapopakwa mafuta ya kiutawala katika ulimwengu wa roho, njia yako ya kwanza ni kwenye ngome ya adui zako. Asema cha kwanza utapita katika ngome ya nani? Ngome ya Wafilisti. Hiyo. Na kinachofuata, kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakifanya nini? Wakishuka kutoka mahali pa juu. Kinachofuata, lazima utaungamanishwa kati ya watu wa Mungu wenye maono. Watu wa Mungu wanamheshimu Mungu, wanamwogopa Mungu. Kusema umeokoka haitoshi. Kinachotakiwa, je, una hofu ya Mungu kweli? Unamhofu Mungu kama Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema cha kwanza utafika kwenye ngome ya Wafilisti, na ya pili Utakutana na kundi la watu wakifanya nini? Kundi la watu wakitabiri, manabii. Oh, haleluya! Utakutana, utaingia katika mazingira haya. Wakishuka mahala pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakifanya nini? Wakitabiri. Maana yake wakisema neno la Mungu. Kutabiri maana yake ni kusema neno la nani? Si lazima kwamba nilikuona umelala kwenye kochi, baadaye nikaona kuna maharage na nyama, baadaye akapita sijui paka. Hiyo sio kutabiri. Maana yake ni kusema neno la nani? La Mungu, kwamba sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makubwa ya Mungu. Wewe Mungu ni mkuu zaidi yako, hakuna Mungu mwingine. Ni Mungu ananipa nguvu za kupata utajiri. Mimi nimepona kwa kupigwa kwake. Huko ni kutabiri. You prophesy about your life. Unasema neno la Mungu nalitamka. Ndiyo hayo mazingira unahitaji kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana watu kutabiri wamekugeuza kama ubashiri wa waganga wa kienyeji. Hapa tunatabiri, tunatoa unabii, lakini sawa sana neno la nani? Anasema utakutana na watu wanatabiri, wanasema maneno ya Mungu, wanasema Biblia hii, anasema mistari kwamba hakuna silaha yoyote itakayoinuka kinyume nami itakayofanikiwa, na kila ulimi utakaosimama katika hukumu nitauhukumu kwamba umekosea, maana huo ni urithi wa watumishi wa Mungu, asema nani? Asema Bwana. Haleluya! Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, maana hautaogopa wala hofu haitafanya nini? Haitakukaribia. Yamkini watafanya genge kinyume na wewe, lakini sio kwa shauri la Mungu. Oh, haleluya! Wale wote watakaofanya ubaya huo wataanguka mbele yako. Neno unatabiri, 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 unaanza kutabiri. Mungu umesema kwamba unanipa nguvu za kupata utajiri kwa neno lako. Mimi ni tajiri, mimi ni tajiri. You prophesy, unatabiri, unatabiri kwa watoto wako. Umesema watoto wangu watakuwa vichwa, hawatakuwa mkia. Unatabiri kwa kinanda, unatabiri kwa nyimbo. Hiyo ndo maana ya kutabiri, ni kusema neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anasema, anamwambia Samuel, anamwambia Sauli, nitakapokupaka mafuta, cha kwanza utapita katika ngome ya maadui. Maana yake Mungu anakuvusha katika akili za zamani. Maana hata wewe unafikiria kama Wafilisti, utavuka katika ngome hiyo ya kwanza iliyokuwa imekushikilia wewe katika mawazo yako. Ukishavuka hiyo ngome, utakapoingia katika ngome ya pili, utakutana na ngome yangu, watu wanaotabiri, na wewe utaungamanishwa ndani ya watu hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Ninaona leo kuna watu watatabiri kwa ajili ya familia zao. Wewe ni nabii wa familia yako. Wewe ni nabii wa biashara yako. Wewe ni nabii wa afya yako. Ni nabii wa mafanikio yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakifanya nini? Wakitabiri. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Nisikilize vizuri. Kwa nini roho ya Bwana itamjilia kwa nguvu? Kwa sababu kuna watu wanasema neno la Mungu. Na mahali pale, maana yake Sauli aliingia katika mazingira ni kama Edeni. Mungu yuko pale. Amemvusha katika ngome ya Wafilisti, ameingia katika mazingira ya manabii. Hata kama hakuwa nabii, lakini kwa sababu amekuwa ndani ya familia ya nabii, naye amekuwa nabii. Na roho wa Mungu lazima amujilie. Kwa nini? Kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Na anasema hivi, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kinachokugeuza wewe ukipata mafuta ya Roho Mtakatifu, neno la Mungu litakuweka katika mazingira ya Mungu, na Roho wa Mungu atakujilia kwa nguvu, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Katika mwaka tunaokwenda wa 2021, Mungu anakugeuza kuwa mtu mwingine. Unaenda kuwa mtu mwingine. Kama ulikuwa mtu wa kushindwa, hautashindwa tena, utakuwa mshindi. Kama ulikuwa ni mgonjwa mgonjwa, utabadilishwa kuwa mtu mwingine, utakuwa mwenye afya. Kama kulikuwa na umaskini umaskini, utageuzwa kuwa mtu mwingine, utajiri utakuwa wa kwako. Utakuwa ni mtu wa furaha katika jina la Yesu, maana unaenda kuwekwa katika mazingira ya ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Mupe Yesu makofi ya nguvu, haleluya. Anasema basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yuko pamoja nawe. Sasa hapa si mashauri ya Mungu tena, ni vile unavyoona vyema. Mungu anakufikisha katika viwango ambavyo you take decision of yourself, kwa sababu na Roho Mtakatifu utafanya yale ambayo ni mema na hayatamuuzi Mungu. Katika mwaka tunaokwenda ni mwaka ambao Mungu anakupa upako wa kifalme. Utakuwa na maamuzi juu ya hatima yako katika jina la Yesu Kristo. Utakuwa ni mwamuzi juu ya nini? Ya hatima yako. Kinachokufanya ufanikiwe ni yale mazingira. Nimekuambia kwamba dunia ina uhai kwa sababu ya position Mungu ambayo ameiweka. Ili kusudi ufanikiwe, unatakiwa kuingia katika mazingira ya mafanikio. Ili kusudi uwe wa kiroho, ni lazima uingie katika mazingira ya nini? Ya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uingie katika mazingira hayo. Ukitaka kuwa mvuta bange, kakae na wavuta bange miezi 3, utapiga puli tu, hakuna jinsi, maana uko kwenye mazingira hayo. Kuna mtu ananielewa? Lakini huhitaji hata kutumia nguvu kuvuta bange. Kaa nao miezi 3, utajikuta umegongea. Umenielewa? Lakini unapokaa katika mazingira ya Roho Mtakatifu, ukikaa kwa muda hautaambiwa kutabiri, utajikuta umetabiri, utajikuta umeona maono, utajikuta umeinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna mtu unarejeshwa leo, unawekwa katika mahala ambapo Mungu ametaka uwe. Anayenielewa aseme yeah.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu, haleluya.